Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema kuwa tathmini za kijasusi zinaonyesha kuwa mazoezi ya majeshi ya Urusi yanayoendeshwa nchini Belarus yanahatarisha usalama wa Ukraine. Lakini katika mkutano na waandishi wa habari katika makao makuu ya NATO, kiongozi huyo ameongeza kuwa nchi za magharibi zinafuata sera ya kuzuia nguvu na diplomasia ya subira. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg ameonya kwamba uchokozi mpya wa Urusi dhidi ya Ukraine utasababisha uwepo zaidi wa NATO nchini humo. Akizungumza mwanzoni mwa mkutano wao, Bi Truss ametoa wito kwa Urusi kuachana na kile alichokiita mazungumzo ya vita baridi na kuboresha msimamo wake kama mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Russia could enhance its stature as a P5 member by abandoning Cold War rhetoric and instead engaging in meaningful discussions with NATO to improve European security.
Urusi inaweza kuongeza hadhi yake kama mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kuacha matamshi ya vita baridi na badala yake kushiriki katika majadiliano ya maana na NATO ili kuboresha usalama wa raia, ili kuboresha usalama wa Ulaya.
But these discussions must respect the sovereignty and territorial integrity of Ukraine, as Russia freely signed up to in the 1994 Budapest Memorandum. If these principles are respected, I believe, as Russia freely signed up to in the 1994 Budapest Memorandum, in the 1994 Budapest Memorandum.
Lakini majadiliano haya lazima yaheshimu uhuru na uadilifu wa eneo la Ukraine, kwani Urusi ilitia saini ya uhuru katika mkataba wa mwaka 1994 wa Budapest.
If these principles are respected, I believe, as Russia freely signed up to in the 1994 Budapest Memorandum.
Ikiwa kanuni hizi zitaheshimiwa, basi ninaamini kwamba katika mazungumzo ya leo tunaweza kufanya maendeleo ili kuimarisha usalama kwa watu wote.
If these principles are respected, I believe that in today's talks we can make progress to strengthen security for all.
Urusi inaanza siku 10 za mazoezi ya kijeshi na Belarus huku kukiwa na mvutano mkali juu ya kupelekwa kwa mamia ya wanajeshi wa Moscow kwenye mpaka wa Ukraine. Ufaransa imetaja mazoezi hayo ambayo yanaaminika kufanywa na kikosi kikubwa zaidi cha Urusi tangu vita baridi kuwa ni ishara ya vurugu. Ukraine inasema ni sawa na shinikizo la kisaikolojia. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Urusi inasema kwamba mazoezi yanayoendelea huko Belarus yanatarajiwa kuwa makubwa zaidi ya vile ilivyotarajiwa kutokana na kile kinachoelezwa kwamba ni hali mbaya katika ukanda huo. Wanajeshi wapatao 30,000 wa Urusi watashiriki katika mazoezi hayo. Kristo N. Vaga ni mshauri wa waziri wa ulinzi wa Estonia, ameiambia BBC kwamba hali ilikuwa mbaya zaidi.
Concern for Estonia, for all the Baltic states, because union state between Russia and Belarus makes us all very concerned, because that means the Russian border, it has more kilometers with Europe, and of course the situation also in Ukraine.
Lile ni hitaji muhimu kwa Waestonia na kwa watu wote wa jimbo la Baltic, kwa sababu muungano wa mataifa kati ya Russia na Belarus vinatuhusu, kwa maana kwamba ule ni mpaka wa Urusi. Ina umbali wa kilomita nyingi zaidi Ulaya.
If there are major troops inside of Belarus, that means the military tactically for Ukraine, it makes the situation so much worse because they have to just not watch the border with Ukraine, but also the border with Ukraine and Belarus.
Ikiwa kuna wanajeshi wengi zaidi ndani ya Belarus, hiyo ina maana kubwa kijeshi kwa Ukraine. Inafanya hali kuwa mbaya zaidi kwa sababu hawana budi kutazama mpaka na Ukraine na Urusi, lakini pia mpaka wa Ukraine na Belarus.
Makao makuu ya usalama ya Marekani, Pentagon, imeonya kwamba Urusi inaendelea kutuma vikosi zaidi vya kijeshi katika mpaka wake na Ukraine. Akizungumza katika mkutano wake na waandishi wa habari, msemaji wa idara ya usalama ya Marekani John Kirby amesema kuwa Rais Putin anaendelea kuyumbisha hali na kuleta mkanganyiko katika ukanda huo.
Have continued to see, even over the last 24 hours, additional capabilities flow from elsewhere in Russia to that border with Ukraine and in Belarus.
Nimeendelea kuona hata ndani ya saa 24 zilizopita kumekuwa na ongezeko la nguvu zaidi likitiririka katika maeneo mengi nchini Urusi katika mpaka wa Ukraine na Belarus.
As before, we're not going to get into it providing specific numbers, but the numbers continue to grow.
Kama hapo awali, hatutaingia katika suala la kutoa idadi kamili, lakini idadi inaongezeka.
We maintain that he's north of 100,000 for sure, and he continues to add to that capability.
Tunaendelea kushikilia msimamo wetu kwamba yuko kaskazini na maelfu ya vikosi kwa hakika anaendelea kujiongezea uwezo, na pia tunaona kila dalili kwamba makundi ya kimkakati ya kijeshi yapo njiani kuelekea huko, na kila siku anaongezea kitu katika kile anachokitaka kulingana na maoni yake.
We also see indications that additional tactical groups are on their way. And so every day he adds to his options. Every day he adds to his capabilities. Every day he continues to destabilize what is already a very tense situation. And he could easily destabilize by moving his forces back home and by committing to a diplomatic path forward.
Anaendelea kuvuruga jitihada zilizopo kupunguza hali ya wasiwasi. Ambacho angelifanya kwa urahisi ingelikuwa kuondoa vikosi hivyo, kupisha harakati za kidemokrasia.
And he could easily destabilize by moving these forces back home and by committing to a diplomatic path forward.
Naibu katibu mkuu wa NATO Mircea Geoana amesema mazoezi ya vikosi vya Urusi ni jambo la kutiliwa uzito sana.
It's a massive exercise comprising not only high number of troops from Russia, but also high-end capabilities.
Haya siyo tu kwamba ni mazoezi ya hali ya juu ya kijeshi na yanayohusisha idadi kubwa ya wanajeshi, lakini pia yanaonyesha uwezo wa hali ya juu.
So this is why we are trying our best in the most sincere and forthcoming way the path of diplomacy.
Hivyo ndivyo maana tunajaribu kila liwezekanalo ili njia ya kidiplomasia iweze kuchukuliwa. Hili linafanyika na viongozi wa NATO na linafanyika na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
This is done by NATO leaders, this is done by Secretary General. We still wait from Russia the answer to the written proposition coming from NATO.
Bado tunasubiri jibu la Urusi kwa maandishi kutoka kwa NATO. Wakati huo huo tunajiandaa kwa jambo lolote baya.
At the same time, we are preparing also for the worst. At the same time, we are preparing also for the worst.
Hii leo Urusi Imeanza mazoezi ya pamoja Belarus, mahala ambapo wametuma vikosi vya wanajeshi wapatao 3,000, lakini naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Ganna Maliar anasema vikosi hivyo wala havina dalili ya kuanzisha vita. Jitihada za kidiplomasia kuhusiana na mzozo huu wa Ukraine zinaendelea kutatua mzozo huo, ikiwemo jitihada za waziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza ambaye anazuru Moscow kwa mazungumzo na waziri mwenzake wa kigeni wa Urusi. Naye rais wa Ufaransa amemwelezea Rais Joe Biden wa Marekani matokeo ya mazungumzo aliyoyafanya na rais wa Urusi.